Kwa jina naitwa Isa Abdallah Omar, ni mwalimu mkuu Pilot Ashraf Mabodi kama inavyoonekana hapa. Kiujumla skuli kwenye mazingira yake tayari inaonyesha wazi wazi kwamba malengo ya skuli yenyewe imejipanga kimkakati, kwa sababu eneo la surrounding tulioiliwepo hapa ni conducive environment ambapo mtoto akiingia tayari anaanza kubeba taaluma. Lakini zaidi ya yote hayo, kwanza nahakikisha kwamba katika skuli yangu walimu wangu wote wana fani za ualimu na wamesomea kabisa taaluma hii ya ualimu katika kiwango cha KG na CareBaby, ambapo hapa sisi kwa kweli hawa kwa wakati huu ndio tutakao deal nao. Kwa hivyo nao walimu hao wazuri, wazoefu, wenye upendo na wanafunzi, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa timing ya mwanafunzi itakuwa imepatikana, ni kuunganisha na mzunguko wa vitendea kazi, mfano upatikanaji wa vitabu, alhamdulillah tunavyo vya kuweza kuwafundishia. Lakini sambamba na hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo vinamsaidia mwanafunzi katika kujifunza. Miongoni mwa vitu hivyo, kwa watoto wadogo wanahitajika zaidi kwamba wapate kusoma na kucheza, lakini shule imejipanga kimkakati, ina maeneo safi sana ya kuweza kucheza wanafunzi na kuona kwamba akili zao zinatanuka na kuwa weledi wa kuweza kufikiri. Katika suala hili skuli yetu sisi inalenga zaidi kwenye mikakati mitatu. Kwanza, kujenga umakini wa kufikiri, umakini wa kutenda na umakini wa ubunifu. Katika hatua hii ya kujenga vitu hivi vitatu, tuna nyenzo ambazo tayari tunazo na tunahakikisha kwa kuzitumia ipasavyo nyenzo hizo zitatusaidia kuona kwamba watoto wetu wanafikia katika hayo malengo. Kwa hivyo sina wasiwasi na hilo, na mpaka sasa hivi kwa hatua za mwanzo mwelekeo ni mzuri sana. Kwa nafasi yangu mimi ninawaambia wanajamii ambao wametuzunguruka, muda umefika. Yale ambayo walikuwa wanatafuta kitaaluma, Pilot Ashraf Mabodi imekamilika na masuala hayo. Kwa hivyo nawaomba waje na hawatojuta, watafurahia, kwa sababu kuna kumpeleka mtoto katika maeneo ya kusoma alafu anarudi nyumbani ukawa unajuta, amepata mafua, amepata kila kitu. Lakini skuli ya Pilot Ashraf Mabodi ni skuli ambayo iko safi kuanzia madarasani, vyooni, walimu wake, surroundings zake. Kwa kweli sisi tumejiandaa vizuri sana, na tunawaomba wazazi waliopo pembeni basi wafike skuli hapa kwa ajili ya kupata huduma nzuri ya watoto wao.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Saad Abdullah Saadallah, ni mkurugenzi mwendeshaji wa Pilot Ashraf Mabodi Nursery School. Hii skuli imejengwa kwa malengo ya maono ya mdogo wangu mimi ambaye ananifuata, ambaye anaitwa Ashraf Abdullah Saadallah Mabodi. Alikuwa na malengo ya kutaka hapa pawe na eneo la kufundisha watoto. Kwa hiyo ikatokea kwamba tukajenga nursery school, na kwa bahati mbaya hatuko naye sasa hivi, lakini bado maono yake tunayaendeleza, tunayaenzi katika namna ambayo yeye amekuzwa. Amekuzwa katika malengo ambayo amefundishwa kuwa na maarifa, kuwa na mikakati, sio tu kuambiwa alafu hapo hapo unayaokota kama yalivyo. Hapana. Alikuwa akiambiwa kitu anachakachua, anafikiria, anakuja na maono yake, na hilo ndio lengo letu kubwa katika kuwafundisha watoto wadogo kuwa na maarifa yao katika umri mdogo, kama wenzetu China, wenzetu tumezoea Ulaya, hao watoto, mtoto mdogo tayari anaweza kutengeneza kibaiskeli. Sasa hayo mambo pia yawezekane kwa Zanzibar yetu hii ya leo. Kwa kuanzia utotoni yanafuatwa yale mitaala ya skuli, lakini vile vile kutoka kuna vitu vya ziada vinaongezwa ongezwa katika kuboresha wanafunzi kuwa na muono mkubwa kimaisha, kuwasaidia mbeleni. Sisi kiukweli, ushindani sio jambo ambalo tunaliangalia. Tunachoangalia sisi ni kuwa na kapasiti yetu ya kupata watoto ambao tunaweza tukawashika, Tukawatengeneza katika namna ambayo wawe taifa, wawe kioo cha taifa kinachofuata. Ikiwa kapasiti yetu ni watu 60, basi sisi tutaangalia watu 60. Hatujafanya hili, haijajengwa hii shule kwa lengo la kuwa walafi au kwa lengo la kutengeneza pesa na mapesa. Hapana, tumejenga hii shule kwa dhamira ya mdogo wangu na mama yake, ambao mama yake tayari ameshafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini wao lengo lao, hizi thawabu zitakazopatikana hapa, mtoto akifundishwa alif, basi popote atakaposema alif, ile alif yake, basi yule mlengwa inamfikia thawabu zake, Mwenyezi Mungu atazifikisha kwake inshallah, pamoja na wote ambao pia walihusika katika kuweka mchanga uliokopo hapa, basi thawabu zao zinawafika. Lengo letu sisi si ushindani. Lengo letu sisi ni kutengeneza wanafunzi ambao watakuwa ni wenye maarifa na wenye kuweza kupambanua vitu vyao wenyewe kwa kichwa chao wenyewe. Mpaka hivi sasa hii skuli imelenga katika masomo ya yote yote kidunia, ambapo kutakuwa kuna science, kuna English, kuna math, lakini vile vile kuna ki akhera zaidi pia ipo, lakini kwenye kulenga kwenye Uislamu. Uislamu itafundishwa, lakini pia hatolazimishwa mtu ambaye si Muislamu akalazimishwa kuwa aingie katika somo la Kiislamu. Hapana, ile tunafanya ni kama sadaka, kama ni extra, kwa sababu ya yale malengo niliyoyataja mwanzo ya kwamba hii jambo akifundishwa mtoto alif basi inafika mbeleni. Lakini sio alif tu, akifundishwa mtu kuandika neno la Kizungu, lile neno la Kizungu akaja akaliandika kwenye barua ukubwani, ukubwa ule likaja likatengeneza mfano, sisi tumetengeneza mkurugenzi mwingine wa skuli, si kaandika barua ya kuidhinisha skuli ijengwe, basi ile thawabu na huku pia inafika. Kwa tusiangalie tu kwenye Uislamu, lakini all in general faida zitafika inshallah. Lugha ya kufundishia itakuwa ni English, lakini Kiswahili pia hatukikandamizi, lakini tuna prefer English kwa sababu ndio secular language, ila Kiswahili pia kipo. Kuhusu swala la Arabic, kwa sababu tunafundisha dini, dini automatically imetokana na Qur'an yetu tukufu ambayo ni Kiarabu. Kwa somo la Kiarabu lipo na vipo kwa watoto wadogo tumetengeneza kama vikaratasi ambao vina alif, b, t, th, jim. Mimi mwenyewe utotoni nilifundishwa madrasa, basi vile mpaka na shuleni sasa hivi tumevileta kwa ajili ya kufundishwa kwa watoto.
Mimi naitwa Dr. Abdallah Juma Saadala, ni mzazi katika family ya Mzee Mabodi na familia ya Gurnah, na mimi ndio nilomzaa Ashraf, na najua sababu ya Ashraf, Pilot Ashraf Saadala kuifungua hapa. Eneo hili lilinunuliwa na mama yake ambaye pia ni marehemu Dr. Badria Abubakar Gurnah. Na lengo la eneo hili ilikuwa yeye mwanzo alikuwa anataka kujenga nyumba kawaida, halafu nikaingia mimi nikawa naingia katika masuala ya biashara, nikataka hili liwe ni eneo la biashara, lakini ndugu yetu Ashraf Juma Ashraf Saadala alisema liwe shule, na kutokana lililomtokea kwamba amepotea, kama mnakumbuka alikuwa rubani mwenye baa zake kama nne hivi, alipotea kule Komoro, na kutokana na kumbukumbu ya mama yake sasa na yake yeye ambaye hatujui kama atarudi au kama Mwenyezi Mungu amchukua, Mungu amrehemu, tukajenga hili jengo ambao, kwa hivyo hii dhana ilikuwa ni dhana yake yeye. Lengo la kujenga hili, pamoja na kwamba yeye hayupo, lakini sisi tukasema kwamba tuchukue sifa alizokuwa nazo. Sifa alizokuwa nazo Ashraf, alikuwa ana maarifa na kufikiri kimkakati Ashraf. Lakini pili, alikuwa Ana ubunifu wa hali ya juu. Na tatu, alichokibuni basi lazima anakitenda, na anakuwa mbishi sana. Mtu ambaye nilikuwa namweza ni mie tu. Mimi nikimkatalia anasema sawa na umekataa, lakini hata shule akifika mwalimu wake akimpa rongi anamwambia hii mimi nimepata right, na akimfahamisha anakuwa kweli. Kwa hivyo ni kwamba katika mtindo wake wote kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 mpaka kawa pilot, hakuna repetition aliyoifanya. Kwa hivyo kusema huu weledi wanafunzi wa hapa, lengo letu ni kuwafanya wawe namna hiyo. Yaani kwa Kiingereza watasoma masomo yote, sayansi, sabati, dini na kadhalika, Kiswahili, Kiingereza, lakini masomo ya ziada ndio hayo niliposema watoto wawe wanafikiri kimkakati, wanapanga na kubuni kimkakati, na wanatenda mambo kimkakati. Kwa Kiingereza ni logical thinking, strategic thinking na critical thinking kwa vitendo. Jamii ningelipenda kwanza niipe taarifa kwamba washirikiane na sisi. Ulezi wa hapa ni ulezi wa wao. Bila shaka sisi hatukai hapa. Kwa hivyo kwanza na wakabidhi. Lakini la pili kwamba shule yetu sio shule ambayo imekuja hapa kiushindani. Sisi hata tukipata watu watatu tunataka wawe na wabunifu, wawe mapilot wa kesho, wawe madokta wa kesho, kama alivyokuwa Dr. Badria na pilot Ashraf Mabodi. Hilo ndio lengo kuu. Hatukuja sana kibiashara, na kama nilivyokuambia ni kwanza ni mimi nilitaka kuleta kibiashara, lakini wao wakasema hapana. Kwa hivyo hatukuja kushindana na mtu yoyote, na wazee wataona matokeo ya usomeshaji wetu baada ya mwaka mmoja, na tunaamini kwamba watazidi kuendelea na kutuunga mkono. Fursa zipo, kama nilivyosema, hili jengo tulivyojenga hatukukusudia kuleta biashara yoyote au kuwa watukutu wa aina yoyote. Jengo kama mnavyoliona, tumekusudia tulipeleke ghorofa moja, watoto wawe wanacheza, na watoto jioni ambao watakuwa wanacheza si lazima kuwa wanafunzi wa pahala hapa. Hilo moja, mlango utakuwa wazi, shule tutaifunga, lakini kupanda kucheza ni kitu cha kawaida. La pili, nimezungumza na wazee wa mtaa hapa, nikamkabidhi na sheha, nikamwambia jengo hili na kukabidhi jamii ya hapa. Kwa hivyo wanapokuwa na shughuli zozote kama mnavyoona katika uwanja kama leo, basi wanaweza kuja wakafanya hitma, wakakaa kiukumbi au wakafanya harusi. Na ukiacha yale mambo madogo madogo ambayo watatakiwa kuyalipia, hayo yote hayo yatafanyika bure kabisa. Yaani sisi jengo letu ni jengo hili kusomesha basi, yalobakia yote ni kwa ajili ya jamii hapa.
Mimi jina langu Tohara Abdallah Sheikh, ni kama mama katika hii familia. Nimefurahia kusema kweli, nimefurahia sana mafanikio mazuri inshallah. Mungu, naomba Mungu ayajalie yafanikiwe, yaendelee. Manake hili jambo sio la kusema kwa la kipumbavu, ni jambo zuri la kuleta maendeleo kwa vizazi vijavyo na vizazi hivi tulivyokuwa navyo. Msisitizo wangu mie, nawahamasisha majirani na walokuwa sio majirani waje washirikiane na uongozi wa skuli, waleta watoto wao.
Fani za mbalimbali kusomesha watoto. Inshallah Mungu atawafanikisha wawe watoto bora, walete maendeleo katika nchi. Wasirudi nyuma wala wasikate tamaa wazazi, waje washirikiane na walimu waandikishe watoto. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfaruju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sahir al-anbiya walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mungu ataleta kheri, ataleta mafanikio kwa wote tulioshiriki, wahusika pia. Asante sana.